E bwana, karibu sana tuweze kuzungumza soka. Mimi naitwa Babu Wali kutoka J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, na nyuma ya kamera kwa mwenzangu hapo AP Classic ambaye anahakikisha kila kitu kiko vizuri kabisa, picha iko angavu na udhamini mnene tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel. Leo bwana, niko na mtu special na tunazungumza stori za soka. Huyu ni shabiki wa Young Africans, muda mrefu sana hujamuona kupitia YouTube channel yetu J&R Mtita TV. Anaitwa Fumau bin Mjeje, wengi mnamfahamu kama Fumau Mshairi. Tunaenda kuzungumzia kuelekea michezo ya kimataifa, ndio ajenda kubwa sana, lakini pia mchezo wa dabi kupelekwa mbele. Yeye anazungumziaje hili swala? Huyu hapa bin Mjeje, maalim kabisa. Bwana, salamu alaikum.
Wa msalam ndugu yangu, vipi hali?
Shwari kabisa
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko vyema kabisa.
bwana, kitambo sana bwana.
Da, long time ago. Long time ago. Mwenyezi Mungu alitupeperusha kidogo lakini ameturejesha. Naweza kusema alhamdulillah ndio neno kubwa la kusema.
Hongera kwa yote ambayo unayaona bwana. Niliona mashindano ya Quran umeweza kufanya vizuri.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu mkubwa, mfaa vizuri na nimeenda Umra, nimerudi majuzi tu kwa baraka zake. Kwa hiyo kila kitu kipo sawa. Kila kitu kipo sawa.
Fumau, walau kwa uchache tuzungumzie, wengi wamekufahamu kama shabiki wa Young Africans na hivi sasa mpo katika michuano ya CAF ambapo mnaenda visiwani Zanzibar. Jumamosi mtakuwa mna mchezo dhidi ya FAR Rabat. Kwako kwanza, kwa unavyoiona Young Africans msimu huu, lakini pia kuelekea michezo ya CAF, una lipi la kusema?
Kwanza timu yetu ipo vizuri. Timu yetu ipo vizuri, lakini baadhi ya watu wanabeza sana kwamba Yanga sijui ameshuka kiwango kwa sababu Yanga hajashinda goli tano tano nyingi sana. Kwa sababu Yanga hajapiga mtu goli 5 mfululizo. Kwa hiyo wanajiona kama Yanga kama imezorota fulani kwa sababu hawajaizoea, washaizoea Yanga magoli mengi mno. Kwa hiyo kidogo wanapagawa, lakini niwaambie Yanga ni strong, Yanga ipo vizuri na tunaenda kudhihirisha ukubwa huo uwanja wa Amani. Tunaanza na FAR Rabat. Katika wale Waarabu kama alivyoongea Ally Kamwe, mmoja atachagua nani aende na sisi. Yaani katika wale Waarabu mmoja atachagua nani aende na sisi. Tuna kila sababu ya sisi kufuzu hatua ya robo finali. Mimi nikwambie katika lile kundi. Katika lile kundi tuna FAR Rabat, JS Kabylie sijui na Ahli na sisi. Brother atachagua mmoja nani wa kwenda na Yanga. Ila sisi tunapiga wote uwanja wa Amani. Na wakikaa vibaya uwanja wa kwao tunaweza tukaondoka na alama zetu. Ila wajue wanapokuja uwanja wa Amani ni uwanja mwingine, waambie kabisa ule uwanja tofauti na Benjamin Mkapa. Ule uwanja tofauti na Benjamin Mkapa. Wanapokuja uwanja wa Amani wamekuja sehemu nyingine. Ile Amani, lakini unapocheza na Yanga inakuwa vita. Unapocheza na Yanga inakuwa vita. Kwa hiyo FAR Rabat salamu zao ziwafikie. Wanaenda kuacha alama tatu. Sisi Sheikh tuna quality player. Hapa ninapozungumza nazungumza na Pacome Zouzoua. Ninapozungumza na wewe nazungumza na Mohamed Doumbia. Ninapozungumza wewe nazungumza na mchezaji ambaye tayari kashaanza akaunti yake ya magoli, ndo aelewi sasa hivi anaanza kushinda tu. Yaani sasa hivi mpaka kwa vyumba vyao vya wachezaji hotelini anachukua chupa, anapanga magoli, ana score. Alafu mazoezi. Nazungumzia Andy Boyeli na mchezaji Prince Dube. Shekhe, na quality player mimi ya kupiga wale wote, piga Al Ahly, piga FAR Rabat, piga JS Kabylie, wote napiga. Quality hiyo ninayo.
Fumau, ukiangalia katika kundi lenu hawa wote wana historia kwenye CAF Champions League kufanya vizuri sana na wengi wana historia ya kubeba ubingwa. Al Ahly mara nyingi tumeona, pia FAR Rabat miaka ya nyuma sana huko, lakini pia JS Kabylie. Watu wanachukulia Young Africans ndio timu ambayo kama kibonde kwenye kundi kutokana na rekodi hizo.
Sasa rekodi hizo za miaka ya nyuma kaka. Hiyo rekodi ya miaka na kila rekodi iliyowekwa lengo lake ni kuvunjwa. Ushafahamu? Mimi nikwambie. Sijui FAR Rabat alichukua miaka ya nyuma, yeye kwa miaka yake ya nyuma. Sijui JS Kabylie alifanya vizuri miaka ya nyuma kwa miaka yake yeye. Kaka, Yanga ni mkambele. Yanga ya mwaka wa mbele. Yaani sisi tunachofanya tunadili na sasa hivi, hatudili nyuma ulifanya nini. Tunadili sasa hivi wewe hapo, yani wewe ndo tunakukabili wewe sasa hivi. Kwa hiyo sisi tunaenda kucheza na FAR Rabat ya sasa hivi, anakutana na Yanga ya sasa hivi, kwa maana Yanga hii ya kina Doumbia, Yanga hii na kina Andy Boyeli, Yanga hii ya kina Celestine Ecua Duduasha. Kwa sisi hao ya nyuma watajua wenyewe ya nyuma.
Current
Sababu sisi hata nyuma sisi tulitoka mapema. Mashindano yaliyopita tulitoka hatua gani?
toka makundi.
Sasa, lakini sasa hivi tupo wapi?
Kundi.
Makundi tena. Ina maana yale ya nyuma ashapita, sisi tunaangalia ya mbele yetu yapi? Brother nikwambie, nakupa top 2 yangu pale. Wa kwanza Yanga, wa pili National, wa tatu watajua nani wanafuata hao chini. Lakini Yanga nitahakikisha mimi naongoza kundi. Yaani nitahakikisha naongoza kundi.
Kitu gani kinawapa confidence sana kucheza uwanja wa New Amaan Complex?
Quality nilokuwa nayo ya wachezaji. Quality tulikuwa nayo, lakini uwanja ule una neema kwetu sisi. Na tumeamua kuchagua kule visiwani. Waarabu kwanza tuwapeleke kidogo, wakashangae shangae, wazubae zubae, kuja kugunduka si wananchi tupo kule tena tunaongoza kundi.
Maana mmekuwa mkitupa vijembe bwana, huu uwanja kuna watu walishindwa kutengeneza historia, sisi tunaenda kuwafundisha kutengeneza historia. Ndio kitu ambacho tunakisikia.
Ule uwanja kuna watu wanaogopa. Ule uwanja wa Amani hawataki hata kusikia, oh, sijui ndo sababu gani. Mechi yote kama una quality player, una timu nzuri utashinda popote. Usitwete hapa sijui kwa sababu ya uwanja sijui ni uwanja. Popote shinda. Sisi popote tukiamua tutarudi Mkapa kwa muda wetu tutakaoamua, tukiamua tutaenda tena kule Amaan Complex, tukiamua tutabaki kule kule, tukiamua tutarudi. Ni matakwa yetu sisi.
Yupi mpinzani mgumu kwenu? Tukiangalia FAR Rabat, Ahly na JS Kabylie, yupi ambaye atakuwa na changamoto?
Kidogo ambaye anaweza kunisumbua kidogo National Ahly. Yaani kidogo Ahly anaweza akanisumbua, lakini wote napiga wale. Lakini Ahly atanisumbua labda kwake, ila Amaan Complex ataacha alama tatu. FAR Rabat ataacha alama tatu Complex Amani. Kaka, JS Kabylie ataacha alama tatu uwanja wa Amani. Uwanja wa Amani kabla hajacheza Yanga, kucheza Yanga ule uwanja unakuwa wa vita Sheikh. Wataacha alama tatu. Wataacha na sipoangalia mimi nitaenda kuchukua hata alama tatu kwao. Uwezo huo ninao. Kaka nakwambia tena, wanaosema Yanga sasa hivi imeshuka kiwango kwa sababu Yanga washazoea kushinda magoli mengi. Kwa hiyo Yanga akishinda goli tatu, mbili au moja, Yanga kaisha. Eh bwana, tunaondoka ili kundi.
Sawa, kwa tukimalizia hapo, kwa unavyoona FUMAU, uwanja wa New Amaan Complex watani zenu wanachukulia kama mmekimbia hapa Benjamin William Mkapa. Wao jana walikuwa kitesti mitambo tu, wanasema kwa umuhimu wa mechi hii tunafanya bure. Wana Simba wakakataa, akapiga sana kelele kwenye hilo.
Makolo sitaki kuwajadili. Unajua unajitekenya afu unacheka. Yaani unajitekenya mwenyewe unacheka. Eti wamepangana, mkifika pale tunasema mechi bure afu nyinyi mtakuwa mnakataa. Yaani unaona kabisa hii mijitu mizuzu imepangwa. Na hiyo mishabiki ya Simba mikolo, midunduka, unaona kabisa imepangwa. Nikisema pale bure, na nyinyi mtasema hatutaki, hatutaki, tuwapiga makofi. Yaani script za kupangana huko kabisa. Eh bwana, sisi tunaangalia mechi yetu, kama tunaweka bure tunakuwa na umuhimu nayo. Sisi hatupangiwi na mtu. Sisi tukiamua hata mechi ya FAR Rabat viongozi wote waseme bure fresh. Tumeamua sisi. Kwani nyinyi? Kwa wale mizuzu imepangwa tu hii, mimi nisemaje nitaongea hivi na hivi, mkimaliza mtafanya hivi na hivi watu haya. Kwa mimi hata siwashangai.
Tumalizie kwenye swala la dabi bwana, dabi imesogezwa mbele. Kwako FUMAU, ili umelichukulia?
Wamesogeza mbele ili pinpini apone, au sio? Eh bwana, yule hata akipona hajawahi kushinda mechi hata moja ya Yanga tangu amekuja.
Mimi nimeongea na mashabiki wa Simba, wao ndo wanasikitika, wanasema tulikuwa tunatamani hivi hivi hawajajipata.
Anatobolewa tu. Kwa huyu shea kubwa au kwa mwingine. Kwa huyu Yakubu huyu.
Huyu huyu anasema alishai kudaka pale, alishai kudaka Ali Salim na hamkumfunga.
Sawa. Sawa.
Kwa wana imani kubwa hata mechi hiyo alikuwa anaenda kushinda.
Makipa wa nyuma tu, wa nyuma wote. Yaani makipa wao mechi tano za nyuma za Yanga. Waziangalie. Waziangalie, warudi nyuma afu watasema kipa yupi? Sheikh Ali Salim kwani yupo wapi? Basi achana naye. Achana naye.
Kwa hiyo dabi kuahirishwa, unaona maumivu bado yalikuwa kwao.
Yaani washukuru Mungu. Yaani washukuru Mungu. Nani tena waombe Mungu kwa sababu Mzize ndo anaenda kupona. Yaani hapo, yani waseme da bora hata isingepelekwa mbele kwa sababu Mzize ndo anaenda kupona. Akipona ile si ndo janga lingine ile. Mzize ndo janga lingine. Yaani ashukuru Mungu. Yaani washukuru Mungu madunduka kwamba jambo limepelekwa mbele, lakini walikuwa wanaenda,
Neno la mwisho FUMAU, unawaambia nini wadau wa soka?
tunaenda robo finali wananchi.
Robo finali unaiona
Mimi leo tarehe ngapi? Tarehe 18.
leo tarehe 18.
Mechi yetu 22. 18, 19, 20, 21, 22. Nitaangalia katika tarehe hiyo 22 au 21. Inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia nipande boti niwe tayari nipo Amaan Complex.
Sasa mimi nikushukuru kwa time yako FUMAU bin Mjeje.
Asante sana ndugu yangu.
Sasa yes, huo ni FUMAU bin Mjeje tunamuita FUMAU bin Mjeje, nisiongezee FUMAU bin Mshairi, bin Mjeje. Na tumezungumza naye vitu vingi sana leo kuelekea michuano ya kimataifa upande wa Young Africans dhidi ya FAR Rabat, ndio mchezo ambao uko mbele, siku chache zimebaki kama mwana Young Africans, na umesikia kile ambacho amekizungumza msemaji Ali Kamwe kuelekea visiwani Zanzibar, vile ambavyo pia imepangwa ratiba nzima Lakini pia kuelekea michezo hii, uzinduzi wa jezi uko karibuni kabisa, ambapo siku ya Alhamis wataenda kuzindua uzi mpya wa kimataifa. Tuliozungumza sisi tukiwa wawili, ni watatu, ambaye pia unaweza kuachia komenti yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. J&R Mtita Unisex Saloon wametuwezesha sisi kupiga story hapa, wanatupa udhamini mkubwa sana, wanakukaribisha katika matawi ambayo yanapatikana hapa Dar es Salaam. Utaweza kufika tawi ambalo lipo karibu yako, Buguruni Rozana pale mkabala na polisi, lakini pia unaweza kufika pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Pia unapatikana pale Temeke Sudani, kona ya kwenda Tandika. Lakini J&R Mtita Unisex Saloon pia wanapatikana pale Mikwambe Maliasili Kigamboni na Kibada Shule Kigamboni. Tembelea Instagram page yao @officialjrmtita_unisex. Brand Hotel pia wanahakikisha wanapata pumziko zuri kabisa pale wanapofika mkoa wa Dodoma. Bwana, mimi mwenyewe ni shahidi, nimefika pale Dodoma na nimeweza kupata huduma safi kabisa weekend hii iliyopita. Kama unavyoona picha hapo ambazo zinazoonekana, hoteli kubwa kabisa ambayo yenye hadhi kubwa na unaweza kupata huduma kubwa. Unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel kwa ajili ya kupata huduma nzuri ya malazi, chakula, African food pamoja na international food, lakini pia kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano, na pia Brand Hotel wanakukaribisha weekend kwa ajili ya pool party. Instagram @brand_hotel. Naitwa Abu Ali, nyuma ya kamera kwa mwenzangu AP Classic.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.